Jembe ni mtu pekee ambaye mimi ndo nimemuomba kujiunga na Konde Gang. Sio kama watu wanavyoona kwamba eti Jembe ameona dogo sio nini kamsawishi. Mimi ndo nimemlazimisha, bro, let's do this bro. Mimi sina option nyingine. Huwezi jua Mungu anaweza katupa riziki kesho tukapata mariziki. Umeona, tufanye wote fresh. Umeona mimi ngoma ishanishinda hii. Jembe akasema fresh, nikamuomba milioni 100. Akanipatia milioni 100, nikaenda nikatoa. Sio, umeelewa? Baada ya kutoa milioni 100, still termination contract akawa hataki kunipa. Kwa sababu lengo lake ni nasema ukimpa termination contract anaenda kupiga mahela kesho huyo. Anazungumza kabisa tukishampa termination contract anaenda kupiga mahela kesho. Sio, umeelewa? Bro, struggle termination contract bro, mmetaka milioni 300 nimewapa. Milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract. Huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract unafanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show kwa sababu akipiga simu akipigia wananiambia bwana hayuko busy. Mimi siwezi kuconfirm show kwa sababu lazima niwe na termination contract. Yaani mkataba unaonyesha kwamba sipo kwenye lebo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo. Baada ya termination contract imekuja kupatikana, Diamond alikuwa anasafiri anaenda Marekani kwenye tour. Mimi nikampigia simu, nakumbuka nipigie simu marehemu JPM. Nikamwambia mzee, 1 2 3 4 5 6. Na mimi lengo langu sikukupigia simu, sikutaka kutumia ukaribu wangu na wewe ili nionekane kama labda nawachalazia watu. Nimejitahidi kila nifanyalo, nimelipa. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe hawataki kunipa termination contract. Na mtu ambaye anatakiwa nipe termination contract anaondoka anaenda Marekani. Anapoenda Marekani anaenda kwenye tour, atakaa mwezi. Mimi naishije? Kwanza hapo sijapewa hela za digital platform kama miezi yote nimeni aziji yani zimekatwa. Kumbuka mimi nina timu nyuma, na familia na mamangu na babangu watoto wananitegemea. Hela haziji. Yani hamna, yani sina source yote ya income. Siwezi confirm show, sipati hela zote kutoka kwenye digital platform. Sio, umeelewa? Naishije? Sio, umeelewa? Bro, wamefika hadi hapa airport. Kabla airport mpya haijafunguliwa nadhani. Airport pale. Mzee mwenyewe ndo akapiga simu kwambia kumpigia Mwakyembe. Mwakyembe ndo akatoa maelezo pale, wasisafiri bila kusaini contract, termination contract. Ikabidi wapande boda boda pale kwenda Ilala pale Basata kwa Mwingereza ndo kusaini ile termination contract, wakaondoka. Hivi nikuulize, wewe unadai fadhila gani? Au wewe ungejisikiaje? Hivi vitu vyote leo mtu anakuja juu anasema kwamba oh, ananitukana, aniheshimu, hauna baraka, huwezi kubarikiwa, huwezi, bro, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya ubarikiwe zaidi ya Mwenyezi Mungu. Bro, mimi nimejitahidi kwa namna yoyote unayojua wewe kutengeneza peace ili tuweze kuendelea, kwa sababu mimi siamini kwenye kulumbana. Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake bro. Sio, umeelewa? Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake. Yule Ivana unomsema yeye leo kwamba sema leo kwamba sio amebarikiwa sio nini? Ndio msanii pekee ambaye alikuwa ananipigia mimi simu. Bahati mbaya na najua situation yangu A to Z. Bahati mbaya bahati nzuri nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Sara alikuwa na wivu sana. Sio, umeelewa? Kwa simu yangu aliniwekea tape record bila mimi mwenyewe kujua. Kwa nikimpigia hivi simu mtu hivi inajirekodi automatic. Sasa leo nataka ni play record ya Rayvanny ambaye amenipigia mimi simu akawa ananiambia anazungumzia situation nzima.
Ni comedy.
Sema kama mimi ninavyofeel kwa sababu mimi ni msanii. Kwa kile anachokizungumza vyote ni fact. Yani anazungumza, yani yuko at my side. Kwa ina maana mimi ningeweza kuivujisha kwa bahati, kwa makusudi ili nimharibie, isinge make sense. Huenda hata ingeweza kunibackfire. Hata Mwenyezi Mungu huenda asingenibariki. Nikaona haina sababu. Licha hizo hataki zote unazoziona, kwa sababu kuna kipindi baada ya mimi kutoka, unajua zile mtu kuna ile kutumia advantage ya mtu fulani kujikuza. Na mimi naelewa huu ni mziki, umeona bwana. Mimi nilikuwa simindigi akizungumza hivi akifanya hivi sio nini, nikijiita sio teacher, jiita sio lecturer ni fresh. Kwa sababu kila mtu lazima upande kupitia mwenzio. Umeona? Kwa mimi nilikuwa simind na fresh ana noma fresh. Muulize hata Mchopa, anambia fresh anatafuta riziki. Umeona? Fresh haina noma as long as kwamba haini affect mimi kwa kiasi hicho, fresh haina noma. Ndio chanzo cha kutokuivujisha hii voice note. Ila ukizungumza kwa makini, kama mimi nilikuwa ni mbaya, Rayvanny asingeweza kunipigia simu na akazungumza hivi.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa kubwa la maadui. Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui matatizo. Yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine.
Ehe, ujue vita ile akina Wakariakoo sasa kina nani wale ni watu ambao walikuwa wanatuataki
Kabisa.
Kabisa, huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana.
Kabisa.
Unajua wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa. Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi jitahidi, kuna baadhi ya vitu nikalipia. Yaani ukiongea ile kama uhalisia uli. Na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni ilivyokuwa A to Z kosa la huyo kijana. Ama Mtanzania ambaye anaweza kaelewa alipo.
Nilipi? Kabisa.
Akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti. Sisi hatujui. Na nani? Ricardo Banki. Mtu aha.
Sasa Ricardo Banki.
Sasa kosa ni kosa gani hapo? Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Yeye mfanyaje sisi hatujui. Haya, kosa lingine. Kosa lingine, yeye wenzake tumeenda na gari, naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa kawapunguzia hapo usafiri maana yake kweli mtu anaangalia kingine, atupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu anaamua maamuzi mwenyewe. Ilikuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela collab mlilipa? Ipi? Mlilipa hela collab ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baadaye akafanyaje dogo akaondoka? Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli topic hatua. Hiyo mimi ndugu yangu naongea hiyo mbele ya safari, yani nitakuja hiyo nitakuja kuongea mbele ya safari. Yani hiyo nitakuja kugombana, lakini nitakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, leo pepesa macho kweli. Anaweza akawa na miausho yake, anaweza akawa na, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi kuyafanya.
Doni kaniambiaje? Doni kaniambiaje leo? Ananiambia mwanangu. Kaniambia mwanangu, huyo ashikiki. Huyo ashikiki na alijipanga. Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote. Kijana ashikiki. Ila sasa kama sisi ndo tunaongea hivi, hata walioko nje huko ndugu yangu topic ni hiyo. Yaani hapa watu wamekaa kama bwana, version mpya ni hii. Sasa ogopa hiyo. Mtu kionekana version ni mpya. Sasa hivi vitu mmeviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu nikwambie, yule wa Kariakoo hanaga strategy, hana hela, hana ngoma kali, hana matashtiti. Anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini alikuwa bado ana power. Hafanyi chochote, akiongelewa tu makampuni yanamtafuta ni. Sasa unakutana na Kimbilinge ambaye mtu ambaye anajua plani zenu, anajua mtapinduka vipi, na anajua hapa ajiongezee wapi, ajibu nini, na bajeti ipo. Ogopa sana bajeti ikiwa ipo. Bajeti ndio inapoaga. Unajua badadi hiyo wewe bajeti alikuwa hana. Kwa kijifosifosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Nimeshika clip ya H Baba. Nimelipia hoteli nzuri kwa ajili ya
Hii voice note ina dakika 40. Sio, umeelewa? Dakika 40 ina maana ni vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka mitatu sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yupo at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha, kwa sababu ningekuwa hasa mtu anaongea na wewe ana feel sorry, yani anajisikia vibaya, alafu kwa nini unavujisha voice note yake? Ila nimeamua leo watu waisikie. Kwa sababu gani? Siku zote mimi naonekanaga mbaya, na siku zote natengeneza mazingira kuonekana mimi mbaya. Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, mimi kali yangu ile ingekuwa wapi? Kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku. Okay, kwa mfano kama yeye anataka mimi nimpe fadhila, Baba Levo sasa anamlipa yeye mshahara, kwa nini asimwambie stop? It means anamwambia zungumza, zungumza.
Mtu kama Juma Lokole kila akiamka asubuhi anazungumzia mimi vibaya. Kila akiamka. Ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku, naamka natoa nyimbo na wazipokea. Imagine ingekuwa ni msanii ambaye niko legelege au Mwenyezi Mungu hajaamua mimi nifike leo, ingekuwa niko wapi? Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane? Kwa nini unaruhusu watu wanatukana kila siku? Yaani watu wanatukana, unaambia chini chini piga huyo. Afu juu unataka mimi niseme bana nakushukuru sana brother. No sense, I make sense. Nimezungumza, nataka kila mtu ajue na sikufichi. Hata mahusiano yangu mawili yote, yeye ndio chanzo cha kuvunjika mahusiano yangu yote mawili. Sio kama umeelewa? La sana niliongelea. Hata la K pia. Sio umeelewa? It is what it is. Sitaki kwenda deep kumuingiza mtu kwenye vitu ambavyo vimhusu. Kwa sababu kuna vitu vingi tumepitia huko nyuma. Sitaki tena ionekane kama tena naanza yes, kwa sababu huwezi jua mtu anapokeaje. Lakini naamini 100% yeye amehusika kuvunja yale mahusiano. Na hata swala mimi kuvujishwa video yangu ya uchi. Yaani yeye pale alikuwa anafanya, alikuwa anataka kupiga ndege hawa watatu kwa jiwe moja. Mtu yote mwenye akili timamu au mwenye nia nzuri asingeweza kumruhusu Rayvanny kama msanii wake apublish video yangu mimi tu. Kwa sababu mimi inaniharibia sawa, lakini hata yeye pia inafanya nini? Inamharibia. Kwa hiyo ina maana lengo lake pale anapiga ndege hawa wawili. Lakini cha kuongezea, alijua mimi nitalipa kisasi. Nitakapolipa kisasi sitomlipiza, nitamlipiza Rayvanny. Ina maana anapiga ndege hawa wawili kwa jiwe hili moja. Lakini pia hata huyo Kajala miezi kadhaa nyuma alikuwa ni Konde Gang dam dam. Na anajua kwa mimi niko na Kajala kwenye mahusiano. Kwa ina maana anajua kabisa mimi siwezi kukosa video ya uchi ya utupu ya Kajala. Kwa ina maana anajua kabisa mimi nikipanic nitavujisha video ya Kajala. Kwa ina maana amepiga ndege hawa watatu kwa jiwe hili moja. Trust me bro, hata hii nyimbo kama alikuwa nia nzuri ya kusupport, kwa nia kusupport nyimbo ilipotoka. Hii nyimbo ya Tetema, kama aliamua kumsupport Rayvanny, sawa. Rayvanny ameanzisha record label yake, ana msanii wake. Lini kashai kumpost, kumpongeza, kumsupport? Kama ni yake ni kusupport. Kwa hiyo hata ndugu yangu pia jiangalie kwa upande mwingine, anaweza kukuta anapambana vita ambayo mwenyewe afanya nini? Haijui. Si umeelewa? Yes, mimi naongea fact, ukweli. Ukinichukia sawa, sitaki kuonekana mbaya kila siku kwenye jamii. Wakati mimi nimejitahidi na napambana kukuza kali yangu bro, mimi napitia shida bro. Napitia shida kuwashika vijana wenzangu mikono, twendeni wote, nikipata shilingi 10 na balance hivi na hivi, shoot video mradi twende. Sasa wewe mtu kila siku ukiamka unanitengeneza mazingira mimi nikwame kimziki. Alafu mbele za watu unasema mimi sina fadhila. Sina fadhila vipi? Mimi kila msanii anakuja hapa Tanzania akitaka kufanya ngoma na mimi, akishafanya, akipata tu link bana, lazima mtu sanauliza bana hapa media vipi? Anambia bana, bana hapa kuna Clouds, kuna EFM, umeona bana, kuna Wasafi. Kwa kienda hapa Wasafi anamwambia kwamba hii nyimbo hatutopiga. Nimeshafanya nyimbo na Sho Madjozi, kanitafuta kanipigia simu. Eh bana, kwaje mama fresh, uko poa eh? Ah, tanifanya nyimbo bana, napenda sana muziki wako. Poa, njoo. Amekuja amenitumia nyimbo nimefanya. Baada ya kuja hapa amefika akafanya interview Clouds, akafanya interview si wapi, akaenda Wasafi. Kesho yake nampiga vipi? Alikuja anasema tushoot video. Nampigia simu apokei. Message ajibu. Ah, sasa mtu imekuwaje? Mtu amekuja anapigia magoti kabisa bwana, naomba tufanye nyimbo. Kumbe kashakutana na kina Romy Jons kwa mwambia achana nayo nyimbo. Hatutapiga hapa. Si umeelewa? Master KG the same. Wewe umemuona Master KG studio. Tumefanya nyimbo, nyimbo kali. Hajatoka mpaka leo. Mwanangu tuma basi faili. Atumi. Ina maana umezunguka ushaelewa? Alafu ukikaa juu mbele za watu unataka uonekane mwema na kunichafua mimi uonekane mbaya. That's not good. Kila mtu ashinde. Bro, mimi hapa ukiniambia eti siwezi kubarikiwa au sijabarikiwa utakuwa ni una matatizo ya akili. Miaka miwili imefungua Konde Gang na Ibra, kuna Angela, kuna Country Boy, kuna Kili, kuna Chidi. Mimi hapa nilipo sasa hivi natoka kufanya show zangu Marekani. Unataka nipate baraka gani? Labda baraka Sherukindo, unataka baraka gani? Maana vitu vingine vinaboa. Unataka baraka da Prince au baraka gani unataka nipate? Hai make sense. Unatengeneza mazingira kunichafua mimi kisirisiri, alafu unataka juu uonekane wewe mwema, mimi uonekane ni mbaya. Mimi sijapendezwa na hiyo. Na ndio lengo kuu la kusema kila mtu awe anajua. Bro, hivyo havifiki hata nusu ya vitu ambavyo mimi nafanyiwa. Sio, umeelewa? Siku zote sikutaka kuexplain pia, ujue muda mwingine ukiexplain sana unakaa kama unatia huruma, ni kama unafeli. Na ndio maana nikawa najiita mwanajeshi kwa sababu napambana vita kubwa afu niko mwenyewe. Sio, umeelewa? Yaani swala kujiita jeshi ni kujiinspire, yani kwamba yani mwenyewe naangalia vita ninayopambana, bro, sikufichi. Nataka niseme hichi. Hata maamuzi ya kuwa na Brianna ni mwanamke ambaye nampenda, ni mwanamke ambaye mzuri. Lakini kabla sijawa naye, bro, Tanzania hapa kuna wanawake wazuri kuliko hata Brianna, wapo wengi. Lakini bro, imefika wakati hata mwanamke hapa Tanzania namuogopa. Sio, umeelewa? Yaani namuogopa, huyu anaweza akatumika huyu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo yani huyu mwanamke anaweza akatumika. Kwa unaogopa hata, yani naogopa hata wanawake hapa Tanzania naogopa. Unaweza kaingia kwenye mahusiano akatumika huyu. Unaweza kumfanya kama alivyomfanya mtu mwingine. Sio, umeelewa? Kwa huku na huku unajikuta katika kuhangaika huku na huku na huku, Mwenyezi Mungu akaniletea Brianna. Sio, umeelewa bro? Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Yeye ukisema kwamba mimi simheshimu na mtukana, bro.
Hivi wewe unadhani mimi siongee na Hamisa Mobetto? Wewe unadhani mimi siongee na Tanasha? Mimi siongee na Zari? Ushai kwenye maisha yako ushai kuona picha moja mimi na Zari? Ushai kuona picha mimi na Hamisa tuko pamoja? Tanasha, unadhani tukutani? Kwa sababu gani? Najiepusha sije kuonekana nimepiga picha na Tanasha kwa sababu nataka nimkomoe yeye. Brother, Zari ni mtu mzuri sana. Sio umeelewa? Mtu mzuri, anaelewa, understand. Mimi nilikuwa South Africa wakati nimeenda kushoot bedroom. Nafika pale airport pap, panda KQ Kenya Airways. Naenda kucheki mabegi hivi. Ah, nigeuka hivi na Zari. Yeye ndo kwanza kuniona. Ah, mama vipi fresh, uko poa? Akatoa simu yake. Alipotoa simu tu, nikamwambia ngoja nika wrap bag, nikaenda ku wrap bag. Niliporudi akawa na check in, mimi nikapiga papo nikaenda nani. Kumbe bahati mbaya au bahati nzuri tunapanda ndege moja. Kwa mimi nimejifanya kama nimekimbia huku kwenye macheck in manini, nimeenda kule afu nimekaa kwenye, kumbe na yeye anapanda ndege hiyo hiyo. Akaja akaniambia, sasa nikamwambia Zari, sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni star mkubwa sana. Unajua una fan base zako Uganda huko, which is hata mimi natamani kuwa nao mashabiki. Tukipost picha mimi na wewe hapa, mimi naamini kuna watu wengi watanifollow kupitia wewe kwa sababu una fan base yako. Hata mashabiki zako Tanzania ambao wanakupenda watafurahi kuona mimi na wewe. Lakini sasa sitaki ionekane vibaya, ichukuliwe vibaya. Kwa hiyo sio kwamba eti mimi ni star na kuvimbia nisipige picha na wewe. Mimi sina ustar wote mbele yangu, mbele yako dada yangu. Wewe umeanza kuwa star siku nyingi. Umeona bwana, kwa sababu Zari mimi kabla sijatoka Zari yuko na Diamond ni star and all that. Umeona? Kuna picha zinaonyesha kabisa kwamba mimi kabla sijatoka ni kipindi hicho niko na Zari nini, umeona? Wakati tunashoot usi utanipenda South Africa, umeona bwana? Kwa wewe ni star dadangu, lakini sitaki tupige picha upost kwenye mtandao afu ionekane mimi nimepiga picha na wewe kwa sababu nina ugomvi na mzazi mwenzio. The same mtu Hamisa ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia Hamisa, mimi nakupenda sana, na support muziki wako and I know that mimi sina matatizo na wewe. Lakini nikifanya nyimbo na wewe sasa hivi inaonekana nafanya kwa ajili ya kumkomoa mzazi mwenzio. Sitaki kujiinvolve kwenye hayo mambo. Hivi heshima kupita hapo kwenda wapi? The same Tanasha as well. Ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia T tutafanya. Itafika muda, lakini kwa sasa hivi situation jinsi ilivyo, mimi sitaki kuonekana nafanya nyimbo kwa kumkomoa mtu mwingine. Sio, umeelewa? Tambua wote ni mastaa, ujue wana fan base na mashabiki zao. Umeona bana? Tambua wote ni watu wazuri, lakini mimi najitahidi nisionekane kama nafanya kitu kwa kumkomoa mtu fulani. Still naonekana mimi mbaya. Unataka nifanyeje sasa? Basi labda niache mziki muimbe nyie. Labda itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu kila ninachojitahidi naonekana kila siku unatuma watu, unaunda watu wanichafue, wafanye hivi, wafanye hivi. Sasa lengo ni nini? Bro, mimi nazungumza nimemblock Lil Ommy mtangazaji wa Wasafi. Kwa sababu gani nimemblock my brother? Si umeelewa? Yaani swala kujiita jeshi ni kujiinspire, yani kwamba yani mwenyewe naangalia vita unaopambana, bro, sikufichi. Nataka niseme hichi. Hata maamuzi ya kuwa na Brianna ni mwanamke ambaye nampenda, ni mwanamke ambaye mzuri. Lakini kabla sijawa naye, bro, Tanzania hapa kuna wanawake wazuri kuliko hata Brianna, wapo wengi. Lakini bro, imefika wakati hata mwanamke hapa Tanzania namuogopa. Si umeelewa? Yaani namuogopa, huyu anaweza akatumika huyu. Si umeelewa? Kwa hiyo yani huyu mwanamke anaweza akatumika. Kwa unaogopa hata, yani naogopa hata wanawake hapa Tanzania naogopa. Unaweza kaingia kwenye mahusiano akatumika huyu. Unaweza kumfanya kama alivyomfanya mtu mwingine. Si umeelewa? Kwa huku na huku unajikuta katika kuhangaika huku na huku na huku, Mwenyezi Mungu akaniletea Brianna. Si umeelewa bro? Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Yeye kisema kama mimi simheshimu na mtukana, bro. Hivi wewe unadhani mimi siongee na Hamisa Mobetto? Wewe unadhani mimi siongee na Tanasha? Mimi siongee na Zari? Ushai kwenye maisha yako ushai kuona picha moja mimi na Zari? Ushai kuona picha mimi na Hamisa tuko pamoja? Tanasha, unadhani tukutani? Kwa sababu gani? Najiepusha sije kuonekana nimepiga picha na Tanasha kwa sababu nataka nimkomoe yeye. Brother, Zari ni mtu mzuri sana. Sio umeelewa? Mtu mzuri, anaelewa, understand. Mimi nilikuwa South Africa wakati nimeenda kushoot bedroom. Nafika pale airport pap, panda KQ Kenya Airways. Naenda kucheki mabegi hivi. Ah, nigeuka hivi na Zari. Yeye ndo kwanza kuniona. Ah, mama vipi fresh, uko poa? Akatoa simu yake. Alipotoa simu tu, nikamwambia ngoja nika wrap bag, nikaenda ku wrap bag. Niliporudi akawa na check in, mimi nikapiga papo nikaenda nani. Kumbe bahati mbaya au bahati nzuri tunapanda ndege moja. Kwa mimi nimejifanya kama nimekimbia huku kwenye macheck in manini, nimeenda kule afu nimekaa kwenye, kumbe na yeye anapanda ndege hiyo hiyo. Akaja akaniambia, sasa nikamwambia Zari, sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni star mkubwa sana. Unajua una fan base zako Uganda huko, which is hata mimi natamani kuwa nao mashabiki. Tukipost picha mimi na wewe hapa, mimi naamini kuna watu wengi watanifollow kupitia wewe kwa sababu una fan base yako. Hata mashabiki zako Tanzania ambao wanakupenda watafurahi kuona mimi na wewe. Lakini sasa sitaki ionekane vibaya, ichukuliwe vibaya. Kwa hiyo sio kwamba eti mimi ni star na kuvimbia nisipige picha na wewe. Mimi sina ustar wote mbele yangu, mbele yako dada yangu. Wewe umeanza kuwa star siku nyingi. Umeona bwana, kwa sababu Zari mimi kabla sijatoka Zari yuko na Diamond ni star and all that. Umeona? Kuna picha zinaonyesha kabisa kwamba mimi kabla sijatoka ni kipindi hicho niko na Zari nini, umeona? Wakati tunashuti usi utanipenda South Africa, umeona bana? Kwa wewe ni star dadangu, lakini sitaki tupige picha upost kwenye mtandao afu ionekane mimi nimepiga picha na wewe kwa sababu nina ugomvi na mzazi mwenzio. The same mtu Hamisa ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia Hamisa, mimi nakupenda sana, na support muziki wako and I know that mimi sina matatizo na wewe. Lakini nikifanya nyimbo na wewe sasa hivi inaonekana nafanya kwa ajili ya kumkomoa mzazi mwenzio. Sitaki kujiinvolve kwenye hayo mambo. Hivi heshima kupita hapo kwenda wapi? The same Tanasha as well. Ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia tutafanya. Itafika muda, lakini kwa sasa hivi situation jinsi ilivyo, mimi sitaki nionekane nafanya nyimbo kwa kumkomoa mtu mwingine. Sio, umeelewa? Tambua wote ni mastaa, ujue wana fan base, wana mashabiki zao. Umeona bana? Tambua wote ni watu wazuri, lakini mimi najitahidi nisionekane kama nafanya kitu kwa kumkomoa mtu fulani. Still naonekana mimi mbaya. Unataka nifanyeje sasa? Basi labda niache mziki muimbe nyie. Labda itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu kila ninachojitahidi naonekana kila siku unatuma watu, unaunda watu wanichafue, wafanye hivi, wafanye hivi. Sasa lengo ni nini? Bro, mimi nazungumza, nimemblock Lil Ommy mtangazaji wa Wasafi. Kwa sababu gani nimemblock my brother? Hapa nimepambana sana mpaka media kuwa pale. Huenda sikutoa milioni 100 mfukoni, lakini mimi ndo nilikuwa napambana. Mwenyewe anajua, atabisha tu ndo hivyo tena. Umeona? Eti wanamuita Dully kwenye kipindi wanamlazimisha aseme mimi nimemuibia wimbo. Si umeelewa? Wanamwambia aseme nyimbo, asema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza, naweza kuimba na kucheza. Na loimba nitaanzaje? Huku sali, wewe hujajua nyimbo ya Dully inaitwa Naanzaje? Ameimba na Maua Sama. Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini unamwambia mimi aseme ndio nimemuibia? Kabisa, yani kampeni wamekaa pale wanalazimisha Dully aseme. Na Dully ya kusema sio baada ya kuto kusema pale ndo umuona na busara sana. Baada ya kutoka pale ujue kaenda kusota ujue. Kaenda kunishtaki mimi bro. Kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na wangu yani. Umeona? Dully ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameniinspire. Umeona? Ameniinspire. Nikisema hajaniinspire nitakuwa sina shukrani. Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Dully mara ya kwanza namshangaa, huyu ndo Dully. Si umeelewa? Akaniambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akaniambia wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Dully ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bwana, wewe tafuta. Umeona bwana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bwana umri wangu umefanya umeenda, siwezi kuwa na vision ya watu sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Dully, alipokuja Dully nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tukaandika mimi na Rayvanny. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alivyomaliza kuingiza video tunafanyaje? Ah, mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi and Scanner. Kama nadanganya Scanner alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigy Money, Amber Lulu. Waulize nani aliwalipa, watakwambia. Bro, mpaka nguo za kushoot kwenye ile video mimi ndo nimetoa hela. Ah, mdogo wangu tunashoot ndio kesho kutwa, lakini mimi siko vizuri, tunafanyaje? Sisi nazungumza hivi kwa sababu ni mind, kwa sababu huwezi kunipa mimi kesi eti nimekuibia sio nini na nini. Sio fresh. Umeona? Ah, sasa bora useme ili watu wajue, kwa sababu mimi sitaki nionekane mbaya. Umeona? Lengo ni sitaki nionekane mbaya. Si umeelewa? Mpaka siku ya kushoot video mdogo wangu sasa mimi niko Tabata hela mafuta sina. Okay poa bro hiyo. Mtu ushafanya vitu vyote utashindwa kumalizia mafuta na umekula ng'ombe mzima ushindwa kumalizia mkia. Si umeelewa? Poa bro hela mafuta hiyo. Njoo umeshoot video nini fresh video mimi ndo nafuatilia namsumbua Scanner video tayari imekamilika bana bro hiyo video tutoe. Fresh tumetoa. Mimi ndo nimefanya beat, mimi ndo nimefanya chorus, mimi ndo nimetengeneza wimbo, idea ya wimbo, mimi ndo nimelipia video, mimi ndo nilipia kila kitu. Mimi kwenye YouTube channel yangu na makosa gani? Ile lengo lake afanye nyimbo na mimi ili aweze kupata mileage pia, hit nyimbo apate show na vitu kama hivyo. The same nyimbo iliyofuata Kadamshi. Kanipigia simu kama mwezi, mdogo wangu tunafanyaje? Mdogo wangu tunafanya, mimi na ofisi yangu hapa. Umeona? Na ofisi yangu kipindi hicho nilikuwa tushatoka kule. Niko na Bonga, producer Bonga. Bonga mimi ndo namlipa. Bonga ni producer, yani yuko under Konde Gang, Bonga. Atengeneza beat, nikasema hey, beat nimependa bwana mdogo wangu. Mimi ndo nalipa umeme, mimi ndo mwenye studio. Ina maana Bonga ni mfanyakazi wangu. Sio umeelewa? Fanya nyimbo nini fresh nimefanya chorus. Nikasema brother Dully alikuwa ananiambia tufanye nyimbo muda mwingi. Huyu anaweza akaua humu. Nikampigia simu, mdogo uko wapi? Ah, niko Sinza mdogo wangu. Nikamwambia njoo studio hapa, kaja pale studio. Kasikiza nyimbo, mimi ndo nimeandika nyimbo nzima ile Kadamshi verse. Nimetia verse nimemaliza. The same kuanzia mavazi tumeshoot pale uwanja wa Taifa, kila kitu mimi ndo nimelipa, kila kitu. Nyimbo imetoka. Akaja tena. Si umeelewa? Akaja tena. Nikomeshe.
The same producer mwanangu yuko Ghana akanitumia beat, nimependa beat, nimeimba. Ah, mdogo wangu beat nyingine bwana, mimi ni bebe, mimi ni mkaka wako. Umeona? Fresh nimeandika, amerekodi, tumemaliza, tumeshoot video, gharama zote hajatoa hata shilingi 5 mpaka mavazi, yani kila kitu. Nguo sio kuna jamani tu KB, kila kitu mimi nalipia. Yaani naweka bajeti ya nguo zangu na bajeti ya nguo za Dully. Sio umeelewa? Tumemaliza kushoot video imetoka. Leo anaenda kuambia COSOTA ati mimi nimetumia beat lake. Nimetumia beat ya nyimbo yake. Nimetumia beat ya nyimbo yake Kadamshi, nimefanyia tangazo. Bro, na anajua sheria za muziki hapa. Hamnaga beat ya msanii hata siku moja. Sasa sijui aloenda kuambia sio mshauri yake, sio nani anamshauri. Hamnaga beat ya msanii. Beat ni mali ya producer. Producer ni Bonga ambaye yuko under mimi studio ya kwangu. Sasa wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Mimi nimetumia beat, sawa, beat ni ya producer wangu. Sasa sijui alomshauri nani kamwambia, kamshaurije. Sio umeelewa? Beat ni ya kwangu mimi. Anasema oh, nimetumia saini yake kwenye nyimbo anayofanya inabana Eddy Kenzo. Dully kaja studio kakuta nyimbo mimi na Eddy Kenzo tunafanya. Akasema mdogo, mimi nataka niingie humu, ujue mdogo wangu nataka niingie humu. Nikamwambia bro, hii nyimbo nafanya Eddy Kenzo. Hata basi nitie hata baraka basi. Akasema oh no, this is serious. Kaomba. Leo anaenda kunishtaki mimi, anasema mimi nimetumia saini yake kwenye wimbo. Ukifuatilia ni nini? Kashaona kashamaliza upande wangu. Kafanya nyimbo tatu na mimi, kashamaliza. Kwa ana take side nyingine ili mambo mengine yafanye yamuendee. Kwa anaona njia nzuri ya kufurahisha side nyingine ni kuniatake mimi. Kila mtu anaona hii. Bro, sijapenda na kuheshimu sana. I got special love to you. Najua utaisikia, utaiona, lakini that's no way to go. Mimi sina matatizo na wewe na wish you all the best. Nadhani kwa leo tuishie hapo tu. Lengo ni kwamba ninachotaka mimi tusitiane ubaya, kila mtu afanye mziki wake. Swala mimi kufa kimziki labda Mwenyezi Mungu apange, na kila mtu atafanikiwa kwa njia. Kama mimi sijapangiwa kushinda Grammy, toshinda. Kama kuna mtu mwingine akapangiwa kushinda Grammy atashinda na maisha yataendelea. Tusitiane ubaya. Thank you so much. Bro, mimi nazungumza, nimemblock Lil Ommy mtangazaji wa Wasafi. Kwa sababu gani nimemblock my brother? Hapa nimepambana sana mpaka media kuwa pale. Huenda sikutoa milioni 100 mfukoni, lakini mimi ndo nilikuwa napambana. Mwenyewe anajua, atabisha tu ndo hivyo tena. Umeona? Eti wanamuita Dully kwenye kipindi wanamlazimisha aseme mimi nimemuibia wimbo. Si umeelewa? Wanamwambia aseme nyimbo, asema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza, naweza kuimba na kucheza. Na loimba nitaanzaje? Kukusali, wewe hujajua nyimbo ya Dully inaitwa Naanzaje? Ameimba na Maua Sama. Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini unamwambia mimi aseme ndio nimemuibia? Kabisa, yani kampeni wamekaa pale wanamlazimisha Dully aseme. Na Dully ya kusema sio baada ya kuto kusema pale ndo umeona na busara sana. Baada ya kutoka pale ujue kaenda COSOTA ujue. Kaenda kunishtaki mimi bro. Kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na wangu yani. Umeona? Dully ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameni-inspire. Umeona? Ameni-inspire. Nikisema hajani-inspire nitakuwa sina shukrani. Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Dully mara ya kwanza namshangaa, huyu ndo Dully. Si umeelewa? Akaniambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akaniambia ah, wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Dully ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bana, wewe tafuta. Umeona bana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bana umri wangu umefanya umeenda, siwezi kuwa na vision ya watu sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Dully, alipokuja Dully nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tuandika mimi na Rayvanny. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alipomaliza kuingiza video tunafanyaje? Ah, mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi Hanscana, kama nadanganya Hanscana ndo alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigy Money Amber Lulu. Waulize nani aliwalipa, watakwambia. Bro, mpaka nguo za kushoot kwenye ile video mimi ndo nimetoa hela. Ah, mdogo wangu tunashoot ndio kesho kutwa, lakini mimi siko vizuri, tunafanyaje? Sisi nazungumza hivyo kwa sababu ni mind, kwa sababu huwezi kunipa mimi kesi eti nimekuibia sio nini na nini, sio fresh. Umeona? Ah, sasa bora useme ili watu wajue, kwa sababu mimi sitaki nionekane mbaya. Umeona? Lengo ni sitaki nionekane mbaya. Si umeelewa? Mpaka siku ya kushoot video mdogo wangu sasa mimi niko Tabata hela mafuta sina. Okay poa bro hiyo. Mtu ushafanya vitu vyote utashindwa kumalizia mafuta na umekula ng'ombe mzima ushindwa kumalizia mkia. Si umeelewa? Poa bro hela mafuta hiyo. Njoo umeshoot video nini fresh video, mimi ndo nafuatilia namsumbua Hanscana, video tayari imekamilika bana bro, hiyo video tutoe. Fresh tumetoa. Mimi ndo nimefanya beat, mimi ndo nimefanya chorus, mimi ndo nimetengeneza wimbo, idea ya wimbo, mimi ndo nimelipia video, mimi ndo nilipia kila kitu. Mimi kwenye YouTube channel yangu na makosa gani? Ile lengo lake afanye nyimbo na mimi ili aweze kupata mileage pia, hit nyimbo apate show na vitu kama hivyo. The same nyimbo iliyofuata Kadamshi.
Kanipigia simu kama mwezi, mdogo wangu tunafanyaje? Mdogo wangu tunafanya. Mimi nina ofisi yangu hapa. Umeona? Na ofisi yangu kipindi nilikuwa tushatoka kule. Niko na Bonga, producer Bonga. Bonga mimi ndo namlipa. Bonga ni producer, yani yuko under Konde Gang, Bonga. Anatengeneza beat, nikasema hey, beat nimependa mwana mdogo wangu. Mimi ndo nalipa umeme, mimi ndo mwenye studio. Ina maana Bonga ni mfanyakazi wangu. Sio, umeelewa? Fanya nyimbo nini fresh nimefanya chorus. Nikasema brother Dully alikuwa ananiambia tufanye nyimbo muda mwingi. Humu anaweza akaua humu. Nikampigia simu, mdogo uko wapi? Ah, niko Sinza mdogo wangu. Nikamwambia njoo studio hapa, kaja pale studio. Kasikiza nyimbo, mimi ndo nimeandika nyimbo nzima ile Kadamshi verse. Ametia verse imemaliza. The same kuanzia mavazi, tumeshoot pale uwanja wa Taifa, kila kitu mimi ndo nimelipa, kila kitu. Nyimbo imetoka. Akaja tena. Sio, umeelewa? Akaja tena. Nikomeshe. The same producer mwanangu yuko Ghana akanitumia beat, nimependa beat, nimeimba. Ah, mdogo wangu tufanye nyimbo nyingine bwana, mimi ni bebe, mimi ni mkaka yako. Umeona? Fresh nimeandika, amerekodi, tumemaliza, tumeshoot video, gharama zote hajatoa hata shilingi 5 mpaka mavazi, yani kila kitu. Nguo sio kuna jamani tu KB, kila kitu mimi nalipia. Yaani naweka bajeti ya nguo zangu na bajeti ya nguo za Dully. Sio, umeelewa? Tumemaliza kushoot video imetoka. Leo anaenda kuambia COSOTA ati mimi nimetumia beat lake. Nimetumia beat ya nyimbo yake. Nimetumia beat ya nyimbo yake Kadamshi, nimefanyia tangazo. Bro, na anajua sheria za muziki hapa. Hamnaga beat ya msanii hata siku moja. Sasa sijui aloenda kuambia sio mshauri yake, sio nani anamshauri. Hamnaga beat ya msanii. Beat ni mali ya producer. Producer ni Bonga ambaye yuko under mimi studio ya kwangu. Sasa wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Mimi nimetumia beat, sawa, beat ni ya producer wangu. Sasa sijui alomshauri nani kamwambia, kamshaurije. Sio, umeelewa? Beat ni ya kwangu mimi. Anasema oh, nimetumia saini yake kwenye nyimbo anayofanya inabana Eddy Kenzo. Dully kaja studio kakuta nyimbo mimi na Eddy Kenzo tunafanya. Akasema mdogo, mimi nataka niingie humu, ujue mdogo wangu, nataka niingie humu. Nikamwambia bro, hii nyimbo nafanya Eddy Kenzo. Hata basi nitie hata baraka basi. Akasema oh no, this is serious. Kaomba. Leo anaenda kunishtaki mimi, anasema mimi nimetumia saini yake kwenye wimbo. Ukifuatilia ni nini? Kashaona kashamaliza upande wangu. Kafanya nyimbo tatu na mimi, kashamaliza. Kwa ana take side nyingine ili mambo mengine yafanye yamuendee. Kwa anaona njia nzuri ya kufurahisha side nyingine ni kuniattack mimi. Kila mtu anaona hii. Bro, sijapenda na kuheshimu sana. I got special love to you. Najua utaisikia, utaiona, lakini that's no way to go. Mimi sina matatizo na wewe na wish you all the best. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Lengo ni kwamba nachotaka mimi tusitiane ubaya, kila mtu afanye mziki wake. Swala mimi kufa kimziki labda Mwenyezi Mungu apange, na kila mtu atafanikiwa kwa njia. Kama mimi sijapangiwa kushinda Grammy, toshinda. Kama kuna mtu mwingine akapangiwa kushinda Grammy atashinda na maisha yataendelea. Tusitiane ubaya. Thank you so much.